Ni Jumapili ya baraka, karibu sana kutokea dimba la Kenyatta. Tupo mubashara kabisa ikiwa Nairobi City Stars takuwa naongoza naye Pilato wa mchezo James Murichu Gishinga kuweza kutafsiri sheria zote 17, lakini mfumo wa kocha wa muda Abel Omuhaya Abelo anatumia mfumo wa 1-4-3-3. Upande wa kocha Patrick Odhiambo anatumia mfumo wa 1-4-4-2, lakini mabadiliko ni matatu ikiwa ameanza Danson Kiprono na City Stars leo watakataa na kuondoka na alama zote tatu. Karibu sana ndani ya dimba la Machakos, karibu sana ndani ya Kenyatta Stadium, tupo mubashara kabisa. Simba wa Nairobi City Stars wapo nyumbani wakimenyana na wanabenki wa KCB, ikiwa ligi kuu inarindima, ni mikiki mikiki inaendelea hapa kutokea uga wa Kenyatta. Wanaingia uzuri Brian Mzee Omondi Mzeles pembeni kulia kule, kimbilia Gilbert Abala, kontrol ya kwanza imekubali, jaza ndani kule, bado anatapatapa, oh, anajifunga, maji anazidi unga kule. Francis Kolo Duor inamlazimu akoroge uji, anajifunga Francis Kolo Duor. Ilikuwa ni kizaazaa langoni baada ya cross yake Gilbert Abala, na tayari wamepata goli. Babu Ndarai pia ameipenda hiyo. Gilbert Abala aliileta ndani, akaenda kucheza Kelvin Temesi Njili, akashinda kuondoa Francis Kolo Duor. Maji yamemzidi, maji yanazidi unga. Cross ya Gilbert Abala kwenda kugombania mpira pale ni Kelvin Temesi Njili, alienda kuondoa lakini akashindwa na kujifunga mwenyewe Francis Kolo Duor. City Stars wapo mbele, amenguruma Simba. Nani anacheza? Anawekewa Francis Kahiro Mwihaki, daktari wa magoli. Amechezewa ndivyo sivyo, na anapata kadi ya njano Stephen Bulugu baada ya kumzuia Francis Kahiro Mwihaki, ilikuwa nje ya lango na amepata kadi yake ya njano. Ni mali yake Captain Fantastic Michael Mutinda, ameweka pembeni kule Kevin Okumuchumsi. Kevin Okumuchumsi leta ndani kule, wamerudi mchezoni, anakomboa Philemon Nyakwaka na kufungua kaunti yake ndani ya KCB. Ameanzishwa leo Philemon Nyakwaka, lakini ni assist nyingine tena yake Kevin Okumuchumsi. Amepanda kweli kweli mlinzi wa kulia Kevin Okumuchumsi, Philemon Nyakwaka na kuwapa goli la kusawazisha. KCB wamerudi mchezoni. Ameenda kudaka Edwin Mukolwe, lakini kitu kikamzidi. Lakini angalia ubora wa passing yake Michael Mutinda, utulivu wake Kevin Okumuchumsi na cross ya Okumuchumsi kwenda kwake Philemon Nyakwaka ambaye alikuwa na nafasi na muda na kujaza kitu kimiani, kwenda kujibu vijana wa KCB. Philemon Nyakwaka chini kwa chini huku amechanganyikiwa, naingia Faraja Jeny na paa juu ya lango kule juu, nafasi tukizi, amefanya run mpaka ndani ya kijisanduku kule, lakini mpira wake ukapaa juu ya lango.
Wanaacha space kubwa kwenye safu yao ya ulinzi, ilikuwa imeandaliwa kwa ubora wake.
Kwenda kugombania mpira ule ni Kelvin Temesi Njili dhidi ya pandikizi la mtu, na wakati huo James Murichu Gishinga anapuliza kipenga chake kuashiria kwa dakika 45 zimeweza kumalizika. Walitangulia Simba wa Nairobi, Nairobi City Stars, baada ya mchezaji yule Francis Kolo Oduor kuweza kujifunga. Utadhania ni farasi wa kule Ngong, na papo hapo anapuliza kipenga chake Pilato wa mchezo James Murichu Gichinga kwa sheria ni dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu tena kutokea uga wa Kenyatta ndani ya mji wa Machakos, tupo maeneo ya Masaku kuweza kukuletea burudani ya ligi kuu Kenya. Kwenda kucheza kona James Kinyanjui ametoka langoni na kupangua Edwin Mukole Omabani, amewekewa Farajo Daniel Minde, unabusu mtambao wa panya bado upo na kataa Timothy Oduor Muganda, shuti lake Faraj Odeny bado unatingika mlingoti ule,
Miminia sifa aliyeipiga na pia positioning ya mabeki wa timu ya Nairobi City Stars kwa amekwenda juu kujaribu kuzuia, lakini mtamba panyo umewasaidia sana. Na kipindi hiki cha pili ukasema ndio mbinu ambayo kila moja timu zote mbili ziko physical sana.
kati njano inatoka. Philemon Nyakwaka Kilishwa kadi ya njano ikiwa ni mchezaji wa kwanza wa KCB kuweza kulishwa kadi ya njano.
Lakini ukipoteza kwa hali ngumu.
Nalishwa kadi ya njano kutokana na kuwa ni jezi au sio jezi au soksi zile. Ameambiwa aenda akabadilishe kule nje, lakini ameanguka nayo Stephen Etiang. Kadi ya njano nalishwa Faraj Odeny Ominde. Ilikuwa ni kubreak ile move to Faraj Odeny Ominde kwenda kumpiga mtama Gilbert Abala. Patrick Otieno, mali imepotea. Vincent Otieno Owino anatafuta mzee wa kumaintain hivyo hivyo, ametoka langoni na kuokoa Faruk Shikalo Waza ambaye atakuwa naye analishwa kadi ya njano. Morris Owino Father Ojwang
Kwa amefika kajaribu kumzuia kabisa. Nia yake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anazuia shambulizi hilo, na sasa njano hiyo itakuwa inamshusha pressure au pumzi.
Kupata goli lao la kwanza. Inaletwa ndani naye Kevin Okumuchumsi, cheza kichwa kule. Ooh! Fantastic save yake Edwin Mukole Omabani. Anasema kuwa sawa sawa sawa, doze doze ça va bien. Ni Edwin Angaba ametoka langoni, Edwin Mukole amepangua, bado nao mali ile. Farajo Denyo Minde analeta ndani tena, anapambana Edwin Angaba Buliba, kona nyingine. Na wakati huo huo Pilato wa mchezo James Murishu Gishinga anasema kuwa 90 hizo zimemalizika na imetamatika kwa sare. Wamepambana kweli kweli vijana wa KCB, lakini haijawa siku bora kwao. Imemalizika kutoka uga wa Kenyatta ndani ya mji wa Machakos. Nairobi City Stars goli 1, KCB goli 1. Nimekuwa na kijana chipukizi Elijah Momanyi. Mimi ni Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.